Ratiba iliyobakia swimming tulianza around saa 1 na takriban tulikuwa na waogeleaji ambao wamejirejista 132, so namba ilikuwa nzuri na watu wamejitokeza, alhamdulillah. So haswa ilikuwa tuna siku nyingi hatujafanya hii open water fun swimming. Kabla wakati wa corona nafikiri tulikuwa tukifanya na nyinyi ya, lakini leo tumefanya na alhamdulillah imekuwa nzuri. Ukiona watu bado wengine wanarudi, kila mtu na spidi yake, si mashindano, na sana tunapata nafasi kufanya hivi kuwashajiisha vijana katika hizi nini zetu na pia kueneza awareness ya nini umuhimu wa bahari yetu na vipi kuichunga bahari yetu ya. Because tusipoichunga mazingira yetu, mazingira nayo yatakuwa hayachungi katika njia mbaya, hayatuchungi because mambo yatabadilika, ndio ma El Nino zitatokea, ma tsunami nini. So hii kufanya kujulisha watu kwamba utupaji wa takataka baharini na kuchunga bahari yetu kuifanya iwe safi, fukwe zetu ndio vizuri.
Vipi kwa upande wa vijana, bado mko nao au mpungua pungua?
Nao vijana tuko nao na wanazidi kutufata inshallah, na tunapata nafasi nzuri kwa yale mambo tunayoyafanya, na sana kwa ushirikiano ndugu yangu Coach Fakri ambayo tumeifanya pamoja. Hii imekuwa Coach Fakri Mansuri ni national swimming coach wa taifa.
Oh, mashallah, mashallah.
Yeye ndio ameshikilia timu yote ya taifa Mombasa mpaka huko nini. So yeye pia tumeshirikiana na ana timu yake ya Bandari Swimming Club, na yeye amewashika vijana sana, mchango mkubwa. Naweza kusema pia yeye katika EARLY BIRD, yeye ndio mimi kama wananiita chairman, huyu ndio chairman kwa sababu tuko karibu sana, yeye ndio vice chairman wa EARLY BIRD na pia ni wa Bandari. Tuna nini yetu tunaita multi sport, tuko naye pamoja. So tuna sana kuhusisha vijana, na yeye nafikiri anafanya kazi kubwa ya vijana, ataelezea labda mwachie, lakini shughuli kwa ujumla nafikiri event ilikuwa nzuri so far. Tutapata pale chai na nini, juice, uji, shurba.
Uji, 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 uji ndio mambo zote.
Shurba pia imetoka For Jesus Aquatic.
Shuruba. Pweza ndo mtakuwa tusipo pweza.
Supu ya pweza sasa, unajua kwa wengine waoga sisi.
Itabidi wengine wasiogelee bwana. Sasa mimi nishasema yote bwana.
Ah ah, wewe bwana.
Hata kama mmoja mawili sha.
Anayo yeye.
Asalamu alaykum. Mimi kwa majina ni Fakhri Mansur na pamoja na ndugu yangu Abeid, alhamdulillah tumeweza kuorganize an event, na sababu kubwa ya event hii ni kuleta mwamko katika mambo ya open water na mazingira ya bahari. Alhamdulillah tunawashukuru wale wametudhamini. Bwana Uzefa ametupatia 10,000, Promoda akatupatia 5,000 na Burhania Academy, Junior Academy wakatupatia pia 5,000.
Academy, Junior Academy. Ametupatia 5,000.
Alhamdulillah ametusaidia kwa upande wa kuorganize, na tuomba watu wajitokeze kwa sababu hii ni event ya community wetu. Tunataka kutoa watoto mabarazani usikae. Alhamdulillah tumepewa neema ya bahari beach. Utasafiri kote, lakini mahali hapa mashallah it's a very beautiful place. Kwa hivyo watu wajitokeze, watoto wasikae mitaani, waje kuogelea hata kujifurahisha. Ndio maana event ilikuwa si ya mashindano. Kulikuwa na watoto wadogo wa umri wa miaka 7, 8 wamekuja, kuna wazee wa mashallah wengine miaka 60, 70, 80 wamekuja wakamaliza. Kwa hivyo si mashindano na ni kujifurahisha, watoto wawe kwenye mazoezi, tupate kujua mazingira ya beach yetu yake safi. Alhamdulillah Bwana Abedi anafanya kazi nzuri sana. Alikuwa hapa mashallah pamoja kutoka leo alfajiri saa 9 saa 10 kwenye set event, na amechukua wiki nzima kuiorganize. Kwa hivyo tuomba watu wajitokeze, watusupport inshallah, ili tupate kusaidia umma uendelee mbele kwa mazoezi.
Afwan, baada ya mazoezi ya kuogelea ya boxing, kuna mazoezi mengine yote?
Ya, tunafanya training, tunawafundisha watoto life saving, ambapo tulipata sponsor mmoja kwa sababu sisi tuko register na NITA, na NITA is National Industrial Training Institute, ambapo wametupa sisi license because tuna watu wa kutosha kufundisha, isipokuwa kuna gharama za kufundisha class moja tuseme kwa ya watu, vijana 30 ambayo inachukua kozi yake mwezi mmoja ina cost karibu takriban shilingi milioni 1, lakini kwa sababu hiyo ni pamoja na zile license ambazo tunapata za KLF. Sisi pia ni tuko affiliated na Kenya Life Saving Federation. So hizo gharama hizo inakuwa ni ngumu sisi wenyewe kusimamia, hatujapata mfadhili. Only mfadhili alitokea mara moja na tuliweza kuwawezesha vijana 30 kupata license za life saving, na wengi katika hao almost half washasafiri, wengine wako Qatar wanafanya kazi, wengine wako Coach Fakri pia akawachukua wengine katika hao katika Bandari Swimming Club, na wengi wengi wamesafiri wamepata nafasi za kazi even humu nchini.
Sema hiyo nini, hakuna ufadhili wa kusimamia hizo training because lazima kuna kulipa wale wakufunzi, kuna kulipa license za KLF na vitu kama hizo na vifaa ambavyo vitatumika.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.